Ibraah, karibu.
Asante sana sana.
Ujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Niamkie wewe. Marhaba.
Hey, dada vipi?
Ibraah na mimi niamkie.
Nakunyima nini?
Huyu baada ya miezi kadhaa ukikutana naye hata kuamkii tena.
Shikamoo father.
Akwambia mambo vipi?
Kwa tuanzie hapa hapa karibu karibu.
Mambo vipi?
Mambo vipi Sister D?
Alafu hiyo mambo vipi? Alafu kama nimekuelewa wewe.
Aya.
Kaka nimekuelewa hivi.
Wanakujaga wanaanza kukuzwa na tasnia. Wanakuwa kuamkii tena.
Nashangaa shikamoo unaitafuta ipate. Hebu niamkie kabisa ndugu yangu.
Shikamoo mama.
Eti shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Nikanikuza zaidi.
Kaka Keruksana.
Kakake Ruksana. Jamani, karibu kwenye Uhondo.
Sasa nilikuwa naambia dada zangu kwamba msifanye mnachokifanya, kifanya itakuwa ni uhujumu, ni sana kuhujumu uchumi. Yaani ukimwona Ibraah afu kwa dada zetu, sio ina Dina.
Ndio.
Kwa dada zetu kumuona Ibraah afu ukashindwa kumDM na maana ni kuhujumu uchumi wa nchi, kwa sababu utasababisha mapato yaende nje kama ilivyoenda kwangu mimi, mapato yaenda Italy. Kwa hiyo ni uhujumu uchumi huo.
We mapato yako hayaendi Italy.
Utapewa kesi la kuhujumu uchumi.
Kwa hiyo ulikuwa unawashauri wawai.
Unataka wawekeze hapa hapa.
Yasirudie makosa yaliyofanyika.
Sasa wapo. Wao ulikuwa unawaambia kina nani? Maana hawapo sasa hivi.
Wewe wapo.
Zamani Labda sasa hivi wale wa Insta.
Wapo.
Ukiona wapo labda wewe swebe soko lako alipo.
Labda. Mimi hata sina soko lakini hawapo.
Na watu wana soko.
Wewe wapo wengi sana.
Wewe muulize tu Harmonize mwenye DM yake ipoje.
Harmonize wanaingia huko kwa wewe mpaka leo wanakuja kwako DM.
Sogea hapa chini. Hapo sawa.
Sitawaambia msijutie, msije mkajutia baadaye makosa mliyofanya.
Bwana kweli mimi siko sokoni.
Sasa DM yako ina ngapi bwana?
DM kwanza hiyo DM naweza nikakata mwezi sijui DM ndo nini.
Sawa basi, okay, twende kwenye pointi ya msingi.
Yeah.
Konde, Harmonize, maana wewe ndo baba sasa.
Tembo.
Alafu umemleta mwana kuja kumtambulisha. Aha, Ibraah, hii mara yako ya ngapi kufanya interview?
Yeah, ma. Mara yangu ya kwanza kabisa.
Ya kwanza kabisa. Toka umetambulika rasmi kisanii.
Yeah.
Lakini before umewahi kujaribu mziki kabla hujakutana na Konde?
Yeah, nishaifanya. Nishaifanya hivyo vitu.
Okay. Mimi nimeona video, nimeona ukitambulisha, nataka kujua ulianza vipi na ulikutana vipi na Bwana Konde na alikupokeaje?
Ilivyoanza nilikuwa nipo zangu kijijini.
Picha lilivyoanza sasa.
Ilivyoanza nilikuwa nipo zangu kijijini.
Kijiji gani hicho, mkoa gani?
Mtwara.
Mtwara.
Tandahimba
Ala.
Kumbe
Lukokoda.
Kumbe wa kwetu pia.
kule kule nyumbani.
Sasa kipindi nipo kule nimeanza kuimba nikiwa niko shule, niko mdogo sana. Kwa nasoma darasa la pili nimeanza kuimba, nilikuwa nasoma darasa la pili. Sasa nilikuwa na uncle wangu ambaye nilikuwa naishi naye karibu sana na yeye. Yeye alikuwa ni mtu wa mizunguko mizunguko, kwa aliponisikia naimba, nilikuwa nyimbo ikitoka nishaimeza, kesho ananiambia, ah, mbona mpo wangu unajua kuimba vizuri, tunga basi za kwako. Nikamwambia sawa mjomba, sababu nilianza kidogo shule kati nimechangamka changamka, nisikuwa vile sana.
Ukuwa nyonde nyonde.
Ya sikuwa nyonde nyonde. Kwa nikaanza kuandika nyimbo zangu kidogo kidogo, najifunza uandishi, japo sikupata nafasi ya kuingia studio. Hivyo hivyo nikapambana pambana mpaka nilipomaliza shule darasa la saba. Anko akaniambia sasa hivi unaweza ukafanya kitu chochote ambacho unahitaji kufanya, naweza nikakusupport kwa sababu sasa hivi shule umetoka. Tuangalie sasa hivi unaweza ukafanya wakati tunasubiria majibu ya mtihani yakishatoka. Nikamwambia sawa. Kwa pale kijijini kwetu kulikuwa kuna mshikaji mmoja hivi anaimba imba. Kama ameandika,
Kijiji chenu ni cha kina Konde?
hapana ni tofauti.
Cha kina Harmonize? Tofauti.
Hapana ni tofauti.
Kinaitwaje?
Lukokoda.
Ni
Lukokoda.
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 Ya.
Ila wilaya ni hiyo hiyo Tandahimba.
Ya wilaya ya Tandahimba.
Okay. Lukokoda sasa upo.
Kwa wakati nimeshamaliza shule hivyo, angu akaniambia sasa hivi naweza kukusupport. Kwa kuna mshikaji alikuwa anaimba imba, alikuwa anaitwa Mankacha nakumbuka. Akaniambia mdogo wangu, mimi nimeandika ngoma hii hapa, kwa nahitaji nikushirikishe. Nikamwambia ah bro, itakuwa ni ngumu sana kwa sababu mimi sijaingia studio nikafanya hivyo vitu. Akaniambia mdogo wangu, mbona unaweza, jiamini. Nikamwambia sawa. Tukaenda studio. Tukaenda wilayani, maana nilikuwa naishi kijijini mipakani karibu kule, karibu na Msumbiji kabisa, ukivuka mpaka unaingia Msumbiji. Kwa tukaondoka hapo tukaenda wilayani. Tulipofika wilayani, kaenda akalipia hela, tukaingia studio kama kunishirikisha. Kwenda pale nikafanya ngoma yangu ya kwanza studio, ilikuwa inaitwa THB. Kaenda pale kwa kule kule Tandahimba.
Iko kule kule.
Kule kule Lukokoda.
Nilipoendaga pale kama amerekodi verse yake, mimi nikatia verse ya pili, niseme ni robo verse. Sababu nilimba kidogo sana. Sema wale wasimamizi wa pale wa ile studio wakawa wamependa kipaji changu, wakaniambia basi nataka tukusaini uwe lebo hapa.
Wakakuelewa.
Wakaniambia unaimba vizuri, nika sawa, hamna shida. Kwa hiyo nafanya kazi pale.
Natoka zangu naenda kijijini.
Naomba sauti yako ipe maisha kidogo.
Natoka
Make uko kama kwenye ripoti ya leo umekuwa nyongo
Yaani umekuwa nyonde tena.
saa
nyongo.
natoka zangu naenda kijijini nakaa labda siku 3 siku 4, narudi nakuja zangu pale mjini naishi hapo, wananitafutia vyakula, wananisaidia. So ikaendelea ikaendelea, nipo pale lebo. Nakumbuka 2014 kama sikosei, mpaka kuna tamasha pale la msanii bora wa wilaya. Kwa hiyo tumeenda kushiriki, nikachukua, nilipata kizawadi changu 100,000 na kisimu kitekno hivi.
Ukashinda mwenyewe msanii bora wa wilaya.
Ya, ikawa nimeshinda.
Nyingi.
Kwa wilaya Tandahimba, kwa kule ikawa jina langu limeenea sana.
Wilaya ya Tandahimba hiyo. Lakini ile singeli nimeona ujumbe mwingi kama kamuelekezea Harmonize hivi.
Mm.
Wewe wimbo Harmonize umewahi kusikia?
Aku.
Ndio umeusikia leo eh? Sio kwako hiyo.
Eti yako. Isiko ukataji huo eti yako.
Ah, nasema kweli, kwani niwe mnafiki? Nasema kweli.
Umeimbiwa, unabidi usikilize.
Kwa nitachukua muda tasikiliza.
Na Bwana Fizo. Wewe inawezekana uko hujawahi kusikia, sasa ndio umeusikia leo.
Kabisa.
Alafu tukasikiliza Hujanikomoa ya kwake Harmonize ikiwa ni saa 7 na dakika 11. Harmonize, toka umetoa wimbo wako huu wa singeli, kwa sababu before hukuwa unafanya singeli, nimeona ulivyotoa wewe na wengine wote wakaja, ukawa kama umewaamsha hivi.
Yeah. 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 Yeah.
Alafu wewe ulisema umeipeleka international, sasa wenyewe ikabidi wapambane, yani
Ionekane international na wao.
ionekane na wao international hivi. Lakini Bongo Flava kuja kwenye hii singeli ambayo umeifanya wewe ya kina, unajua hii sio singeli ile yenyewe.
Ya, hii singeli ladha.
Ile ya kina Dogo Mfaume, yani kama ukaturudisha kina Dogo Mfaume, kina Omari Omari.
Singeli mixer mchiriko fulani hivi.
Legend.
Ukiwa unaufanya uliona utakuwa mkubwa kiasi hicho ulivyo sasa?
Dadina, labda mimi nazungumza kitu kimoja. I'm always I know what I'm talking. Najua kitu gani nafanya at the moment. So kwangu mimi naona kama ni blessed tu. Yaani siwezi nikasema kwamba mimi ndo najua kuliko wasanii wengine, au naweza nikasema tu Mwenyezi Mungu alileta hilo wazo kwamba wasanii wa Bongo Flava mjue kwamba Singeli ni muziki wenu na mnaweza mkafanya pia na watu wakapenda. So wakati muda wa kulipresent hilo wazo, kulishusha kwenye vichwa vyetu, kwa bahati tu nzuri likapitia kwangu.
Okay.
So mimi nilivyo, yeah, ukawa tu muda mwafaka.
Ukawa muda mwafaka.
So imaanishi kwamba eti mimi nafikiria sana kuliko wasanii wengine, hapana. So namshukuru Mungu kwa hilo, lakini sidhani kama ni vibaya kwa sababu mimi nimefanya na watu wengine wamefanya, ni kitu kizuri kwa sababu Singeli ni muziki wetu na muziki wetu asili, hatuwezi kukataa. Yaani Bongo Flava, sio Afrobeat, Afro East ni muziki ambao unachanganyika na muziki fulani hivi wa Afrika, lakini ukizungumzia typical sound yetu sisi ni Singeli, naweza nikasema hivyo. Na huo mnanda sio ni same kama walivyo Nigeria na muziki wao, kama unasikiza kina Burna Boy ile demsha ndio kama singeli zao, kina Naira Marley ile masopi ndo kama singeli yao.
Wana mapigo yao fulani hivi.
So ni kitu kizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia basi mtu asijisikie vibaya kwa sababu eti kwamba kwa kuwa sio Harmonize amekuwa kwanza kuimba, mimi nikiimba naonekana naimba nimefuata Harmonize tufanya. Tufanye kwa sababu ili ni wazo, kama unasema mwanzo, ni wazo tu ambalo Mwenyezi Mungu ameamua tu kulipitisha kwangu, na mimi ni msanii tu kama wasanii wengine, so we can just do it more and more and more.
No.
Yeah.
Zamani siku tunasema geza geza mshindo wa gereza zamani.
Mm.
Yaani kufanya kitu alafu mtu akakopi akafanya kama ulivyofanya tunaita geza geza. Zamani.
Lakini kukopi kitu kizuri sio kitu kibaya.
Lakini sio mbaya, sio mbaya, mafanikio hayo pia.
Huu ni mziki wetu na sijasema kwa mimi ndo nimeanzisha Singeli,
Ni mziki upo.
Mm.
wameanza kuimba watu wengi.
Yaani sio kwamba wewe umeanzisha, wewe katika ile timu ya watu ambao walifanya mziki wa Bongo Flava kwa kidakindaki ile. Wewe ulivyotoka kidogo ukafanya hivi, alafu kuna watu wakasema, "Hey, kumbe inawezekana eh?"
Yaani ni hivi, kwa lugha nyepesi ni kama uliwafanya kufumbua macho kwamba we can do this.
Yeah. Fungua.
Yaani kumbe tunaweza tukaufanya huo mziki tu.
Yeah, narudi kwenye point yangu nilipozungumza mwanzo kwamba
Mike, Mike, Mike.
ilifika wakati Mwenyezi Mungu alitupa ufunuo kwamba Singeli ni mziki wetu, unaweza ukafanya na ikawa kitu kizuri. So wakati anatoa ufunuo,
Ukafunuliwa wewe.
so sio kitu kibaya,
Ufunuo.
Harmonize, Umeplani kufanya wimbo mwingine wa singeli?
sio kitu kibaya. Of course this is our sound, Dadina. Yani hii ni sound yetu, so we must do it more and more and more and more.
Okay.
Yeah.
Utafanya binafsi ama utashirikisha mtu, umeweza kumshirikisha mtu wa international hivi?
Na vyovyote vile, kwa sababu mi what I think naona kabisa Singeli ni muziki ambao unaweza ukaenda sehemu nyingine. Lakini pia hata kwenye record label yetu nilikuwa nazungumza na viongozi, wamesema punde si punde wanaweza kawa na wasanii wengine wa Singeli pia wakawasaini.
Okay.
Mkasaini.
So ni kitu kizuri pia hata record labels zikafikiria hivyo kwa saini wasanii wa singeli pia. Asije nikasaini mimi nikaonekana Harmonize ame.
Okay. Haya, tuko na Harmonize. Leo ametuletea kijana wake Ibraah na ni msanii wa kwanza kusainiwa katika Konde Gang.
Ibraah. Konde Gang.
Yeah.
Ehe. Tunaongea na Ibraah na pia tunaongea na Harmonize.
Yeah.
Lakini Ibraah alituambia sasa kule kijijini jinsi alivyoanza, kwa sababu unapoletewa msanii unasema huyu naye katokea wapi?
Yeah.
Yaani huyu Harmonize mjini hajaona wasanii wote ammuone yeye.
Yeah.
Umeona?
Kumbe safari yake ipo.
Kwa lazima tumjue ili tuone amefikaje fikaje.
Yeah.
Bwana Ibraah, sogelea mic. Wewe uliokaa naye Makonde mwenzi au muonge kimakonde kidogo akuchangamshe.
Hebu pigeni kidogo. Pigeni kinyumbani.
Mbona mbabaifu?
Hebu msemeshe kimakonde kidogo.
Hebu salimianeni kinyumbani kidogo.
Mbona hajachangamka? Eti Ibraah, kwani hujachangamka?
Sasa msemeshe kinyumbani.
Niko vizuri, niko vizuri.
Maana mara yake ya kwanza tunamuelewa bado.
Ah, ndo mara ya kwanza.
Yeah.
Jisikie nyumbani alafu upo na dada yako ujue.
Sawa sawa sawa.
Sawa.
Atajuaje kwa dada yake?
Haya. Tuendelee, tuongea baadaye Kimakonde vizuri.
He.
Sasa Ibraah unajua ndio alikuja kuwa mshindi pale nani
Wapi?
Tandahimba.
Lukokole?
Tandahimba,
Tandahimba
Tandahimba.
wilaya Tandahimba.
2014, akawa ndio
Msanii bora wa wilaya.
msanii bora wa wilaya, akashinda 200,000 na simu. Uongo?
100,000.
100,000.
Laki.
Ilikuwa ni 100,000.
Moja.
Basi ukajisikia raha mwenyewe.
Nilisikia raha sana kwa sababu sikutegemea. Sikutegemea
Ukawagombanisha wadada?
na mziki wa kule kinyumbani unasikika tu nyumbani nyumbani, afu hicho kitu hakikufanyika kabla. Kwa hiyo ilifanyika ni mara ya kwanza kabisa kinafanyika, afu mimi nikachukua. Kwa hiyo ilikuwa ni faraja sababu napenda mziki na nimefanikiwa katika mziki kupata hicho, kwa hiyo nilifurahia sana. Yeah.
Ukawa tishio pale Tandahimba.
We.
Baada ya hapo
Baada ya hapo ilipokuja kutoka majibu ya mtihani wa darasa la 7, nikawa nimefaulu darasa la 7.
Hongera.
Nikamfuata mama nikamwambia mama nimefaulu bana. Sababu sisi kwetu babangu mimi kamwacha mama wakati mimi na miezi 8 kama sikosei. Afu alimwacha mama yuko na mimi afu yuko na brother wangu. Kwa yani kama maisha
Okay.
Mlibaki wawili, wewe na kakako sasa.
yetu yalikuwa yako tight sana.
Baba alifariki ama alimwacha kwenda mahusiano mengine?
Tukabaki tu baba bado yuko hai na alikuwa na mahusiano mengine. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi tofauti kidogo.
Okay.
Nikaenda nikamwambia mama, mama akanambia da mwanangu mimi namsomesha kaka yako. Na hii hali wewe mwenyewe unaiona, mimi kwa kweli kusomesha mwanangu sitoweza, nisikudanganye.
Pamoja na kwamba umefaulu.
Pamoja na kwamba umefaulu. Kwa nikafunga safari pale nikaenda hadi kwa baba. Kijiji, unapita kijiji cha kwanza, kama kijiji cha pili hivi mbele. Nikaenda nikamwambia bwana mzee iko hivi na hivi, akanambia da mwanangu mambo magumu. Mimi kwa kweli sina hela. Yaani siwezi kununua, yaani sina hata hela kununua uniform kwa. Nikaona sawa.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa ni 2011 nimemaliza darasa la 7.
Okay.
Yeah. Kwa nikarudi kijijini nikamwambia sasa mama, kwa baba nimeenda imekuwa hivi na hivi na hivi mpaka hapa. Baba amesema hela hana. Kwa hamna njia nyingine ya kunisaidia mama. Akaniambia mwanangu tukae tuombe Mungu tuangalie kama tuna chochote kitapatikana tunaweza tukafanya. Nikamwambia sawa. Kanaendelea kustruggle. Sasa kipindi kile kule nyumbani kulikuwa kuna sababu kwetu kupo wanafyatua zile tofali zile za mkono hivi. Kwa ni zile za kuchoma zile.
Ya simenti au ya kuchoma ile?
Kwa nikawa nafyatuaga tofali, nikipata vibukubuku vyangu naweka, nikipata buku mbili naweka. Hivyo nikawa naendeleza maisha yangu hivyo, nikipata hela kidogo nampelekea mama tunakula. Ya maisha yakawa yanaendelea.
Kwa hiyo shule ikawa ndo basi tena.
Kwa shule ikawa imeishia pale. Sasa pale ikawa nikijichanga, nikiona sasa hivi bana, sasa hivi nimeandika ngoma yangu moja, naenda zangu anko namwambia bwana anko naomba nauli bwana, ananigea buku sababu hapo nakwenda hapo Tandahimba wilayani ni 1000 tu nauli. Kwa hiyo ananipa vinauli, nachukua buku naenda zangu hivi. Nikishafika kule sababu niko Rebo, kwa nilikuwa nalala studio pale, kulikuwa na kichumba hivi kiko room ndo nakaa huko. Kana naenda na rekodi.
Una rekodi mwenyewe.
Kana nimerekodi rekodi pale. Kafika stage nikaona kama yani huku kijijini nitarekodi mpaka lini? Sababu na rekodi watu wanasikia yani, yani nasikika tu yani uwanda ule pale yani.
Unasikika kijijini tu? Tandahimba tu.
Sasa huko nitarekodi huko mpaka lini na rekodi? Naona kama muda wangu unapotea bure na rekodi, alafu yani sifiki watu wanakusikiliza hapo wanakuambia mdogo wangu unajua sana.
Ishi hapa hapa.
Ikawa inaniumiza sana. Japokuwa watu wananijua sawa. Ila sawa unakosa hata hela ya kununua hata nani basi t-shirt upendeze unakosa. Nikaona da maisha. Sasa kuna mkoo wangu mmoja anaitwa Uncle Yasini. Alikuwa anaishi huko, anaishi Yombo pale. Mpaka sasa yuko kule Yombo nadhani.
Kwa Nko Yasini huko.
Kwa Uncle Yasini.
Haya, tuta